Yeah, Shaboy hapa Masesyo Online TV all the way from Tanzania 255. Nipende kukwambia tu usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn on notification ili wa kwanza kupata update kali mastori yote ya town yanayotendi mitandaoni. Yeah, nikwambie tu story inayotamba today mitandaoni na inayokiki kwa leo mitandaoni weekend ya Christmas. Zimebaki wiki mbili tuelekee kwenye mwaka mpya na mambo mapya 2020. Yeah, mimi nikwambie tu na nisipende kukuchosha, ni kuhusiana na Q Chillah na TID. Kama tunavyojua Q Chillah na mnyama TID mzee wa kokoto, aka Warioba, TID aka Warioba amemtungia jina mwenzake Q Chillah, anamuita siku hizi anamtania, anamuita chawa wa Harmonize. Ni kitu ambacho watu wengi wanashangaa kwa nini TID mnyama na mzee baba Q Chillah kwa nini wanagombana kati walishai kuaga marafiki na walishaifanya nyimbo vizuri zikaiti na zikafanya vizuri, lakini saa hizi ni watu ambao wanaonekana wana bifu. Na jana ilitokea kitu kizuri, na kitu kizuri ni kuhusiana na mwanadada Official Shilole. Jana alikuwa ana celebrate miaka 32 ya kuzaliwa, na tunapoelewa wasanii waga wanaweka party ili wakutane na wafly na wasanii wenzao, na jana ilikuwa ni hivyo. Shilole aliita wasanii wenzake, mmoja wa wasanii waliokuwepo ni Stamina Sharbwenzi na alikuwepo TID Mnyama na Q Chief au Q Chillah Chawa wa Harmonize. Ni kitu ambacho Chawa Harmonize, Q Chief na TID au malegendari walipokutana, tuliona TID alikuwa akimwoshea sana Q Chief, alikuwa anamrushia hela, anamfutafuta. Kwanza alimvua kofia, yani kama zile za laufani, anasema Q Chief anatembelea gari dogo kama sisimizi, hata kuhang the shoulder uwezi, yani kuvuta hata mkono uwezi, kwamba gari ni dogo mpaka linabana. Ya, ni gari alilonunuliwa na Harmonize. Kwa hiyo TID anamdisi sana Q Chief, na ni kitu ambacho kimeonekana mashabiki hawajapenda. Usisahau kutopisha comment yako hapo kama TID yuko sahihi sana kumdisi rafiki yake Q Chief, na wametoka mbali, wamefanya game ya Bongo Flava au game imekuwa nzuri, lakini TID anaonekana kumletea madharau Q Chief kwa sababu amefilisika na kutokana na maisha yake kuwa mabaya kwa saizi. Na ukija kuangalia Q Chief ni msanii ambaye alijiingizaga kwenye madawa na hicho kitu ndio kilichompotezea. Yeah, usisahau kutopisha comment yako sehemu ya comment section, utakuwa umetisha ile mbaya ile kinoma noma, mi nitapita nayo moja moja. Yeah, me amount you.